Na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ametangaza kwamba maafisa wa utawala kuanzia naibu chifu hadi kamishna wa maeneo watatia sahihi mkataba wa utendakazi na kuwekwa kwenye mizani kwa kigezo cha kazi wanazofanya.
Naam, Kindiki akisema kuwa baadhi ya malengo yanayofaa kutimiza wakiwa ofisini ni pamoja na kuhakikisha kuwa usalama unadumishwa katika maeneo yao, usajili wa wakulima, ushirikishi wa miradi ya serikali, sawa na kuhakikisha kuwa watoto wote wanapata haki yao ya elimu.
Naam, Hassan Mugambi na mengi zaidi.
Ni katika kaunti ya Isiolo alipokuwa akizindua rasmi makao makuu ya kaunti ndogo ya Cherab, ambapo waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alidokeza kuwa maafisa wa utawala pia watatia saini mkataba wa utendakazi kama wanavyofanya mawaziri na makatibu katika serikali kuu.
Umesikia vile rais amekuwa mkali kwa sisi ambao ni mawaziri wake, na amesema lazima tumsaidie kazi na tufanye bidii. Si umesikia rais amesema hivyo? Vile vile hata nyinyi lazima mfanye bidii. Wale ambao mko chini, hiyo pressure lazima iteremke hapa chini.
Kindiki akiongeza kuwa kutoka sasa utendakazi wa kuanzia naibu chifu hadi makamishna wa maeneo utapimwa na jinsi usalama umeimarika katika maeneo yao, usajili wa wakulima, ushirikishi wa miradi ya serikali, vita dhidi ya pombe haramu, kukabili dhuluma za kinyumbani, sawa na kuhakikisha watoto wote wanapata haki yao ya masomo.
They are doing a good job. Omoding, you people are doing a good job. Wale ma DCC mko hapa na ACCs na chiefs, assistant chief, you are doing a good job, but you can do better.
Maafisa wa utawala kutoka kaunti sita za kaskazini mwa bonde la Ufa, kaskazini mashariki na maeneo yote kame wametakiwa kupatia kipaumbele vita dhidi ya mifugo na ugaidi.
Haitawezekana ati kuna kisa kikubwa cha kukosekana usalama ati siku ile waziri anafika ndio county commissioner anafika. Haitawezekana. Yes, lazima nikukute hapo kwa ground.
Kindiki aliahidi kuwa kaunti zote ndogo zinazosubiri uzinduzi wa makao makuu na kuanzia kazi zitafanikishwa kabla ya kukamilika kwa mwaka huu wa kifedha. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.